Kumzungumzia James ni kati ya watu ambao maarufu ambao wanafuatilia sana muziki pamoja na mpira. So ukiangalia hata kwenye kipindi chako huwa unatoa mada ya mpira unapiga kwenye music na pia inakuwa ina make sense. Kwako wewe umekuja kwenye issue kubwa kabisa hii ya Jay Melody. Jay Melody kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi Tanzania. Kwako wewe kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi mpaka umekuja kwenye issue ya Jay Melody?
Kwanza namna ambavyo ametulia kwenye muziki wake ni kitu kimojawapo ambacho kimenivutia sana. Mimi huwa napenda sana utulivu. Na ndio maana hata umezungumzia mpira hapo. Mimi timu yangu nayoipenda ni timu ambayo mpira wake ni wa utulivu. Anaanza bwana either Aaron Ramsdale au David Raya. David Raya, William Saliba, Ben White, unaona bwana, anakuja Declan Rice taratibu, Martin Odegaard unapapaswa taratibu, inaachiwa, anakuja kutana mtu Gabriel Martinelli, wanakusaka au vipi bwana, Saka unaimbiwa, unatoa utoi, anakutana nayo Gabriel Jesus, watu wana score. Sex football, utulivu mkubwa sana. Na kwenye muziki pia imekuwa hivyo hivyo, na kubali na nimekuja kwenye show ya Jay Melody kwa sababu namna anavyotunga nyimbo zake, namna ambavyo anaimba nyimbo zake, the performance ni utulivu mkubwa sana. Ukiangalia kuanzia nyimbo ambazo alikuwa anawatungia watu, lakini mpaka ambazo anatunga yeye na kuimba zina utulivu. Ni nyimbo ambazo kusema kweli unaweza kuzisikiliza au kutazama ukiwa na baba yako na mama yako na mtoto wako bila ku forward au bila kufanya kitu kingine. Unasikiliza album nzima ya Jay Melody, hauwezi kusikia tusi ambalo litakereketa kwenye koo, hauwezi kusikia sijui huyu kainama, huyu nifanyie hivi, huyu fanya hivi. Anaimba vitu vya mapenzi lakini katika lugha ambayo inampendeza kila mtu, inaweza kumsikiliza kila mtu. Ukijaribu kumkompea katika mizania hiyo na wenzake ambao wako katika age hiyo, lugha ambazo wanazitumia wakati mwingine kuna baadhi ya watu zinawatoa kidogo. So Jay Melody always yuko calm, yuko cool, lakini pia namna ambavyo anaimba katika maisha ya kawaida. Kuna wimbo anazungumzia kwamba penzi zito, kilo 150. Kuna muda anazungumzia baridi, kuna muda anazungumzia kachumbari, kuna muda anazungumzia vitu ambavyo of course unaviona. Nikikwambia hii leo kilo 150 uinue, unaona kabisa kilo 150 hii kitu fulani heavy sana. Kwa hiyo jamaa kama penzi lake ni kilo 150 heavy sana. Of course anazungumzia baridi, of course baridi sio poa, inabidi uwe na koti. Anazungumzia vitu ambavyo katika jamii vipo kweli, sio vitu ambavyo vipo sayari ya tisa. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sifa ambazo zinafanya mimi nimsikilize Jay Melody na nifike katika show yake hii leo.
Ni ngoma gani ambayo unaipenda Jay Melody?
Jay Melody wimbo wake ambao naupenda kusema kweli ni Nakupenda. Ni wimbo ambao ametumia maneno ya kawaida lakini namna ambavyo ameyaimba yeye yanavutia, ni it's a dedication unaweza kumpa mtu mpenzi wako au vipi bwana. Lakini pia melodies zenyewe, nakupenda we kwako sijiwezi, oh my love, akili mwili baby, yani ana vitu fulani hivi ambavyo vya kubembeleza, yani unaweza ukasikia, unaweza ukaona hii kitu hii iko proper sana. Kwa hiyo mimi hiyo naipenda, lakini pia napenda baridi, baridi pia naupenda. Kwa hiyo I almost napenda muziki wake wote.
Okay, na pia tukienda kwenye michezo leo Young Africans walicheza na timu ya Ujerumani ambayo pia ilishiriki msimu huu, ilikuwa nafasi ya 11. Game tumeiona dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Kwako wewe unapoiangalia Young Africans the way walivyocheza leo, umeweka katika stage ipi zaidi Young Africans?
Nimeweka katika stage nzuri na mwalimu naamini yuko katika nafasi nzuri zaidi ya kuiweka katika stage ama hatua nzuri zaidi ya ilivyokuwa leo ama itakavyokuwa kesho, kwa sababu amepokea wachezaji wapya, anaendelea kufanyia kazi. So far kwa maana ya basic ule msingi wa Young Africans nimeuona, msingi ambao of course lazima watakuwa nao, passes zinapigwa, goalkeeper ataokoa, defenders wataokoa, midfielders wataunganisha, strikers watajaribu kuscore. Hizo ni basic ambazo nimeziona, lakini changamoto ambayo nimeiona iko sehemu moja, iko kwenye time. Kidogo kuna shida time na discipline ama nidhamu ya kiufundi. Ehe, hapo ndo kidogo kuna changamoto. Ukiangalia mpira ni mchezo ambao una kitu kimoja kikubwa sana, ni kuhusiana na time.
Yaani wewe kufunga kwako kunahusisha sana muda. Utafika kwa wapinzani wako wakiwa wamejipanga, utafika katika wapinzani wako wakiwa wako disorganized. Hiyo ndio itaamua ushinde au usishinde. Kwa hiyo nikitazama Young Africans ya leo, basically walikuwa wanafanya vitu sawa, lakini kwenye time kwa kidogo muda ulikuwa hawawi kasi sana kiasi cha kuwakuta wapinzani wao wako disorganized. Namba 6 yuko huku, namba 2 yuko huku, lakini pia kulikuwa na kutokuwa na nidhamu ya kiufundi. Kuna muda Jean Claude Baleke Jean Otos alikuwa na mipira, lakini kuna angeweza kucheza 1-2 akatengeneza nafasi nzuri zaidi, lakini kuna sehemu alijaribu kupiga yeye mwenyewe from far distance, mpira ulipotea. Lakini kuna muda alijaribu kudribble katika maeneo ambayo ni hatari sana, mpira ulipotea. Kwa hiyo hiyo niliiona hiyo, lakini pia kuna pande tatu katika mpira. Kuna pande kwa maana ya umakini, concentration ambao ni upande wa defenders. Kuna upande wa preparation ambao ni upande wa midfielders, alafu kuna upande wa finishing ambao ni upande wa strikers. Sasa upande wa concentration wa kwako wewe ndio upande wa finishing wa wapinzani wako na vice versa hivyo hivyo. Kwa hiyo manake pale ambapo wewe unatakiwa kuconcentrate sana, mwenzako anatakiwa kufinish sana. Kwa hiyo ukicheza kidogo tu, ukipoteza concentration kidogo tu, mwenzako ana finish. Kwa hiyo ndicho kilichotokea kwa Young Africans hii leo. Ile sehemu ya concentration haikuwa kubwa kiasi hicho, ndio maana wapinzani wao wameweza kutumia vizuri nafasi, wamepata magoli mawili katika mchezo huo.
Pia kuna ingizo jipya la Chama, tumeona mashabiki wanalalamika wasema kwamba ni poor performance. Kwako wewe unamwona Chama kwenye kiwango chake kile ambacho alikuwa anaonyesha Simba ata improve zaidi akiwa Young Africans?
Ya, Chama ana class. Kuna vitu viwili katika mpira au hata katika kazi, kuna class na form. Form ni namna ambavyo unaupiga siku hiyo. Hapo tunasema form yako either ipo juu au form yako ipo chini, lakini class ni majumuisho ya experience, majumuisho ya tactical, technical ability, lakini pia nidhamu. Hivyo vitu vyote ukivijumuisha ndo unapata class. Kwa hiyo Chama ana class. Sasa issue ya performance, inawezekana mechi hii ikawa down, mechi inayokuja ikawa juu. Inawezekana leo kweli alikuwa yuko down, lakini bado ana class. Ukimuona ameshika mpira unaona of course huyu ni Chama na anaweza kufanya kitu chochote kibaya. So kwa mimi, kwa mchezaji ambaye amecheza mchezo wa kwanza katika timu ya Young Africans akiwa ametokea Simba Sports Club, mchezaji ambaye expectations ni kubwa sana katika kichwa chake, naona of course amecheza kawaida, amecheza sio mbaya na ana nafasi ya kufanya vitu vizuri zaidi kwa sababu class tayari anayo. Ni kitu cha form tu kupanda akakiwasha.
Unahisi kwamba Chama anaweza kuwa kwenye kivuli cha Aziz Ki?
Anaweza kuwa kwenye kivuli cha Aziz Ki kwa maana ya
Kwa hiyo Aziz Ki ndo ni mchezaji ambaye anaimbwa sana kuliko Chama kutokana na kiwango chake ambacho kaanza nacho, kwamba anakuwa ni mchezaji ambaye ni tegemezi Aziz Ki kuliko Chama.
Of course ni issue ya performance kama ambavyo tumezungumza. Aziz Ki ana class, Chama ana class. Sasa na of course Aziz Ki pia na consistency, amefunga mfungaji bora mchezo uliopita mashindano, amekuwa na assist nyingi. Kwa hiyo katika msimu huu unaokuja siwezi kuguarantee kwamba kama Aziz Ki ataimbwa zaidi ya Chama, inategemea na mwalimu atatoa vipi nafasi, lakini inategemea na wachezaji wenyewe wataamua vipi. Kuelekea kuanza, kila mchezaji mwalimu anaonyesha ana nafasi ya kucheza katika kikosi hicho. Kwa hiyo bado kusema kweli, nikisema Chama atapita katika kivuli cha Aziz Ki au Aziz Ki atakuwa katika kivuli cha Chama, inawezekana maneno yangu yakaja kuniua baadaye. Wanasema heshimu teknolojia na Mungu. Kwa hiyo mimi ni muumini wa kusubiri kuona baada ya ligi kuanza na mashindano mengine form za wachezaji hawa zitakuwaje. Baada ya mechi 5, mechi 6 tunaweza kujua of course pengine nani anaweza kuimbwa zaidi.
Pia mashindano ya FA yanakuja, Simba, Young Africans, Azam, Coastal Union. Ni timu gani ambayo unaipa nafasi ya kuchukua ubingwa?
Ukiniambia kwa Haraka haraka naweza nikasema Young Africans anaweza kuchukua ubingwa, anaweza kuipa hivyo kwa sababu ya ushindi ni tabia. Yani kushinda ni tabia. Unaposhinda leo, unaposhinda kesho, unaposhinda kesho kutwa, ile tabia inakuvaa, inakuwa ni spirit. Kwa hiyo spirit inakuwa sasa wewe unapoingia tu kwenye mashindano, refari akipuliza kipenga, unaamini kabisa kuchukua ubingwa ni haki yako. Kwa hiyo namna unavyocheza, namna unavyoendea mashindano yenyewe, unaendea katika mtazamo huo kwamba kuchukua ubingwa ni haki yako. Lakini hiyo ni mtazamo, ila kuna uhalisia ndani ya uwanja. Kuna timu nyingine kucheza vizuri, kuna motivation zipo baadhi ya timu. Kwa mfano Azam Sports Club wamefanya usajili mzuri sana, wana walimu wazuri, Dabo na mwalimu mwingine. Lakini pia ukiangalia Simba Sports Club ni timu ambayo imefanya usajili naweza kusema siwezi kugarantii kama mzuri kwa kiasi hicho sana, lakini wako na mwalimu ambaye anafahamu mashindano hayo ya FA, analifahamu soka la Tanzania vizuri, lakini pia wapo na wachezaji ambao wanatamani kuonesha tuna kitu gani baada ya kukosa kitu chochote katika msimu uliopita. Kwa hiyo it's a challenge ambayo bado iko wazi, mtu yote anaweza kushinda, lakini ukiniambia nifumbe macho ni bashiri nani anaweza kuchukua, kwa maana ya ukiwaweka wanne Young Africans naweza kumpa karata yangu.
Swali langu la mwisho kabisa, Bukayo Saka ambaye anachezea Arsenal pamoja na Lamine Yamal ambaye anachezea Barcelona, kwako wewe ukiambiwa uchukue mmoja, unamchukua nani?
Mimi nitachukua Bukayo Saka kwa sababu ya tayari he's a proven, amefanya vitu, amefunga goli nyingi kwa timu ya taifa ya England, amefunga goli nyingi kwa klabu ya Arsenal, lakini amepitia misukosuko mingi sana. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wameshapitia kila kitu, wameshapitia kutupiwa ndizi, ni miongoni na mechi inayofuata wakakamua. Ni wachezaji ambao wameshapitia tetesi nyingi sana. Kwa hiyo kwa experience yake almost msimu wa 4 huwa anacheza, amekushacheza kama left back, amekushacheza kama left wing. Mimi nitaondoka na Bukayo Saka. Lamine Yamal he's good, he's a promising, lakini bado ukiniwekea na Bukayo Saka, mimi nitachukua Bukayo Saka.